Refresh.
It's another Wednesday kwenye Refresh ya Wasafi TV and we here ili kuweza kupatia zile update stories kuhusiana na kile kinachoendelea kwenye entertainment industry kama kawaida. And as for today tupo na Mwasiti, moja kati ya wanamuziki kwenye industry ya Bongo Flava, wameanza kitambo na wana mchango mkubwa sana kwenye huu muziki. Lakini cha kushangaza, Mwasiti umekuwa ni msanii ambaye una kipaji kikubwa sana kwenye muziki, unafanya vizuri na kazi zako huwa sio za kitoto. Lakini cha kushangaza ni kwamba sasa hivi upo kimya sana kimuziki. Why is that?
Nilikuwa najaribu kufanya album na nimefanya album na karibia kuchagua nyimbo ambazo zitakuwepo na itakuwa album yangu ya tatu. Kwa mara nyingi napenda kujipa sana muda wa kuweza kufanya kazi nzuri zaidi studio na sio kukurupuka kutoa kazi. Kwa nilikuwa nategemea nimalize kila kitu alafu ndo nianze ku release track nyingine, lakini nimechelewa. Kwa hiyo right now inabidi tu nitoe track ambayo haiko labda kwenye album. Yeah, lakini kidogo muda ulinichukua kwa sababu ya kufanya kazi kwenye ya album.
Juzi kati kupitia Instagram page yako kuna post ambayo uliweka kuhusiana na kile kitu ambacho hukipendi kuulizwa kipindi cha Ramadhani. Why uliamua kuandika vile?
Watu wanakera bwana, yaani unaniulizaje? Yaani mimi kwa hiyo nikoje yani? Mimi sio Muislamu ama sina imani ama muongo kiasi gani yani, unanielewa? Unajua kufunga ni imani. Huwezi kupita barabarani unasema mimi leo nimefunga, nimefunga, huwezekani kufanya kitu kama hiko. Kwa mimi huwa mara nyingi sana inanikera. Alafu inatokaga kuna watu ambao hata utegemei yani, mtu mkubwa kabisa anakuuliza, "Hivi umefunga wewe?" Kwa hiyo honestly silipendagi hilo. Na msiniulize, mwezi hujaisha, msiniulize, silitaki kabisa hilo.
But also speaking of Instagram, na recall hapa katikati from nowhere Mwasiti ulimpost Godzillah na kuandika kwamba umemiss muziki wake, ukaandika vitu vingi sana kwenye ile post. Ni kitu gani haswa ambacho Mwasiti amekimiss kwa Godzillah?
Sijui nikwambieje, lakini Zizi ni katika watu wale ambao sitoweza kuja kuwasahau kwenye maisha yangu. Kwenye mzunguko wa maisha yangu sitoweza kuja kumsahau Godzillah. Na ni mtu ambaye anakuja kila wakati. Unajua kuna situations unakutana nazo, unaona kama angekuwepo, unanielewa? Mshikaji wangu angekuwepo na nini, kwa sababu Godzillah ni mtu ambaye alikuwa ata record kitu, atanipigia simu hata usiku. Dada Chiti, yeye alikuwa anapenda kuita Dada Chiti. Dada Chiti, kuna kitu nimerekodi bwana, yani noma. Nitumie Zizi hata kama ni saa 6 usiku, saa 7, atanitumia, nitasikiliza na nzuri hiyo zile, au hiyo usifanye bana, hiyo achana nayo, mbona maneno yanajirudia. Kwa hiyo mimi nilikuwa ni mtu ambaye nampa ukweli sana kuliko uzuri. Kwa hiyo mara nyingi alikuwa ananifuata sana kwa ajili ya kusikia opinion zangu, namwambiaje, is it good ama bad ama nini. Kwa hiyo ni mtu ambaye mimi kwangu sitomsahau.
Alafu, aside from that, kwani Mwasiti unaolewa lini? Kwa sababu we've seen wasanii ambao umeanza nao since way back, people like AY, Roma ambaye ni mshikaji wako wa karibu na wengine kibao kina Mr. Blue, wote wameoa sasa hivi na wapo kwenye ndoa. Vipi kwa upande wa Mwasiti? You know, it's been a while.
Inshallah soon. Jamani, mimi si mwanamke sasa.
Wewe unatamani iwe lini? Ili
Hapana, huwa Mwenyezi Mungu ana mipango yake. Ana mipango yake mikubwa sana kwangu. Lakini na mimi na mipango yangu. Mungu ana mipango yake kwangu na mimi na mipango yangu. Kwa hiyo vikikutana basi tukio.
watu wanaona umri unaenda.
Watu umri huwa unaenda hivyo. Kuna watu wakubwa sana hapa Tanzania nikikutajia hawajaolewa, lakini wako na maisha yao yana move on. Ni vile tu siwezi kukutajia, lakini ni wana vyeo vikubwa, lakini maisha yao yanaenda. Sababu ndoa sio kwa sababu Roma kaoa, sio kwa sababu Blue kaoa, sio kwa sababu sijui fulani kaolewa, sijui Haitham, sijui akina Haitham, sijui nani wameolewa. Ndoa ni kitu ambacho wewe unasema kwamba mimi niko tayari kukifanya na huu ni wakati wangu sahihi. Hata ukiwa na miaka 40, kama mume aliambiwa aje atakuja tu. Kwa sababu unaweza kuolewa na miaka 25 afu 26 ukaachika. Umeelewa? Kwa hiyo ni kujipanga wakati ukifika sahihi na mume sahihi sasa. Maana mume naye anaweza kujaga bomu la NATO.
Refresh.